Watakulané watakulana bado. Nitaongea mambo ya uchaguzi next year. Nitaongea neno moja tu, one. Nimesikia hiyo neno usiku, nitaiongea next year. One word, one. One tu neno ile kile nilikwambia mimi ni wa UDA Azimio.
God have mercy upon us.
Kabla uchaguzi nilikwambia mimi ni wa UDA Azimio. Sasa hii nitakwambia moja tu na itakushangaza sana, sababu itakuwa breaking news. Breaking news hiyo ita trend hiyo. Hey.
God have mercy upon us.
Sijui ni kwa nini watu wanakuwa na kichwa gumu. Nyinyi wakubwa mmekuwa kwangu nikiwa nimetahiriwa tu, mkapiga magoti nikawaombea. Wake zenyu wakaja kwa nyumba yangu, kwa nyumba yangu. Leo mmeingia kwa hiyo ofisi ndio mmekuwa wakubwa. Respect the anointing. Respect. I'm 72, 73 years. How old are you? Shut up. How old are you? Eh? Mimi hamwezi kuona niko na kitu ambayo ya kusaidia hawa watu, ama nitupia watoto wako hii kitu. Hai. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Nimeona ule mzee anasema ati walikuwa na Danieli kwa simba. Ule mzee ana tusadi huko mbele. Danieli, na nimeona tena sijui kama ni AI ati Mungu anatuma message kwa simu. Jihadharini sana. Yesu amesema katika Matthew 24:24 kutakuja Mesaya wa uongo, watapotosha watu wengi sana. For the false Messiah and the false prophet will appear. They will perform great miracles and wonders in order to deceive even God's chosen people, if possible. Semeni, I'm not there.
God have mercy upon us.
Sasa juzi nikajiuliza, hata niuliza Mungu, Mungu niko 33 years.
Mungu.
Umeweka menopause 45 years.
Eh, Mungu.
Kwani wewe hujui mimi nazeeka?
Wow. Guy.
Nikakumbuka kuna verse inasema we should test every spirit. Nikasema nimejaribu, lazima nijifanyie ibada. Sasa kuna mwanaume alikuwa anataka kunioa. For a whole year ameshinda akiniambia. Nikasema huyu ndio atanioa huyu. Sasa hii ndafanya action.
Eh.
Eh, huyu ndamchukua by force.
Yes. Wewe ni mwanaume ama ni mwanamke?
Msichana.
Mbona umechapa hivi kifua? Hauna. Ati nimeonea wapi? Shut up. Wewe umuoni? Kwenda wewe. Ati mimi ni mzee. Mzee wewe huoni kifua? Sasa wewe enda na wewe. Sasa okay, nitakuwa nakaa hivi sasa. Nimeona kama ni kijana. Ishi na sioni. Nimeona kama ni kijana sababu kuna wale wanasuka kama wasichana. Sasa hata walking style anatembea ni kama ya kijana. Sasa nikashindwa ni kijana. Hey. Anyway, hata kuvaa wewe, if you ignore the devil, he had nothing to come to you. I am here from prison. You give Satan a chance in your thinking. Oh, Kenya ni baya. Oh, msomaji wa habari, magari zimechomeka kule Kamukuru kwa Njenga, magari sijui shetani ametakataka. Salimia mtu mwambie mimi siko kwa hiyo. Nasikia baba anakuja. Sasa hiyo mbona mmecheka sana hiyo? You guys are so funny. Kumbe mna mambo zingine mko nazo ndani huko. Mimi nimesikia baba anakuja. Sasa si nimesema hivyo tu. Ina ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge wewe na Kimani Ichung'wah Yesu alisema don't touch the anointed one. Sasa you are married?
No.
You have children?
No.
Oh, you are still hunting, hunting, looking. Dating. Jana ulienda nini? Hiyo ukwenda Valentine? Haukuwa na mtu wa kupeleka? Si wanakuogopa labda usiende ukakimbia kwa nyumba.
Ukacheze mpira kwa nyumba. Saa yote unashindisha TV kwa football. Mimi sikaagi Mombasa, mimi nakaa Nairobi. Utakujaji tu mimi ni mama yako? Mimi umenikuta nikiwa na ndevu zangu, lazima ujitayarishe. Ala sio nitakuacha tu vile nilifanya. Kama nikupeana bure, si nipeane Murang'a kwetu? Si nipee watoto wangu? Si nipeane Murang'a kwetu?
God have mercy upon us.
Ni watu wenyewe wajitayarishe. Huyu bishop wenyu ameuza gari yake, na sikumwambia asiuze, na gari yake ya kwanza alinipatia. Kuna siku alitoa shilingi 800, 800,000. Nikashindwa ni wasimu gani hii sasa, na akaleta na karatasi. Nikamuuliza ni ya nini? Kasema kwetu hakuna mtu aliwahi kufikisha hiyo pesa. How many people can do that? How many? Then tunaimba nyimbo ya shetani. It's not right. We notify you. Enda ukae tu, tutampigia baadaye.
Nafanya najipata tu nafanya nao mapenzi, alafu ile nikiamka asubuhi yani niko na mauchovu kibao.
Eh, kibao umechoka, umechoka, umechoka jamaa yako choka.
Eh, mauchovu, yani nimechoka, yani. Ah.
Gota mzee, ai Mombasa hapa. Wale watu wa bara mkija hapa mwenyewe kiara. Hapa ni Mombasani hapa. Mwanamke haruhusiwi kunyoa nywele. Mwanamke, hata mtoto wako wa kike usimnyoe nywele, labda wale wako shule zile ambazo haziruhusiwi. Mwanamke haruhusiwi kunyoa nywele. Hii nywele unaona wananyoa, alafu wanakata kakitu hapa. Nilikuwa nakata hiyo, nilipoona watu wengi wanaikata mpaka wanawake nikawacha, lakini mimi nilikuwa nakata mpaka 1972, 69, 70s huko nilikuwa nakata laini hapa. Hata kuna wakati nilikuwa nakata hapa katikati. Sasa nilipoona nilikata watu wakajaa nao, nikawachana nao. Ukiona mwanamke anakata hiyo laini hapa na amenyoa hivi, ako na demon kwa spirit yake. Wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Kaa chini, kaa chini huko, huwezi toka. Utokeji na mfuko ya hawa watu? Halo, hatujui mifuko zao ziko wapi. Sisi wenyewe hatujatoka. Wewe ni mgeni, umekuja, unatoka. Usikuja hapa siku nyingine, usikuja hapa siku nyingine, enda kanisa ingine. Sisi tumeombea hawa watu, si hawa ni wageni? Na si ndio tunataka hawa, eh? Hawa ndio watafanya tulipwe mshahara.
Yeah.